Tumekuwa tukiongea na watoto vijana, lakini tunatamani pia tungeweza kuongea na wazazi. Wazazi pia wanachangia sana kwa uharibifu wa watoto, kwa sababu Mungu ametupa kazi kubwa ya kulea watoto, lakini tunaambiwa sasa hivi tunatunza watoto, hatulei watoto. Kutunza watoto manake ni kwamba tunanunua bando kwenye TV, watoto wanaangalia tamthilia masaa yote, tunawanunulia watoto simu kwa sababu ya utandawazi, watoto wanadwell, wanaangalia tu picha za ngono huko. Tunahakikisha watoto wetu wamekula, wameshiba, wamenenepa, wamepelekwa shuleni, wamerudi. Lakini malezi, kwa maana ya malezi kwamba wazazi tuwe na muda na watoto wetu, hicho kitu hakipo sasa hivi. Kila mzazi anakimbizana na shilingi. Wazazi turudi kuwa na muda na watoto wetu, tutafute fedha, lakini tutenge muda, tufuatilie shuleni marafiki zao ni wakina nani, nyumbani wakiwa mitaani, nyumbani wanafanya kazi gani za kujitolea za kufanya nyumbani, sio kusoma tu. Mimi nachukia, mimi ni mwalimu, lakini kuna wakati nachukia sana hii system ya shule kuwabakiza watoto shuleni. Kila siku mtoto anakaa shuleni mwaka mzima, anakosa bondi na wazazi. Kwa nini kama serikali imesema siku za kufundisha watoto ni siku 195, kwa nini mtoto wa form 2 au wa form 4 anabaki shuleni? Anabaki kufanya nini kama amepata ile dozi yake inayotakiwa? Wanatakiwa aende nyumbani wakafundishwa kazi, kufua, kuosha vyombo, kufuga kuku. Lakini mbali na kuwatunza, jamani, tulee watoto katika misingi ambayo sisi tumelelewa. Sisi tumefanya kazi mpaka sasa hivi, mimi maisha yote naishi. Lakini watoto wangu je, wako wanaishi hivyo? Saa ingine system za sasa tunataka watoto wetu waishi hivyo, lakini wamefungwa shule, hawataki kutoka. Ni form 2, anakaa shuleni siku nzima hadi likizo. Napata wapi muda pia wa kumnacha mtoto wangu? Ni ngumu. Kwa hiyo kuna system zingine pia zinaharibu, zinaingilia utaratibu wa wazazi kulea watoto wao.
Na tukifika nyumbani wazazi wetu ni kwamba wako bize na biashara, akifika nyumbani ni usiku, kwa hata hawezi kujua mwanae mchana amekutana na changamoto gani. Na ukija kuangalia kwa upande mwingine, kuna wanafunzi wenzetu wanaosoma shule za boarding, si ndivyo? Unakuta mtoto miezi miwili yuko shuleni, akifika nyumbani tuition, si ndivyo? Na akishafika nyumbani ukute siku ya kuonana na mzazi wake ni siku moja. Kwa siku moja mzazi hawezi akajua mwanae amebadilika kiasi gani. Au hata kwa sisi tu hapa tunashinda na walimu. Mwalimu tupo wengi, mwalimu hawezi ukalii tabia mtu mmoja mmoja, si ndivyo? Lakini mzazi akitenga muda wake, maybe jioni anakaa na watoto wake, anawaeleza madhara ya kujiingiza kwenye mambo ambayo yako juu ya umri wetu, inaweza kumsaidia mtoto. Cha kwanza atakuwa na hofu ya
Wengi sana wanachelewa kurudi nyumbani. Unakuta kuna mtoto wiki nzima anashinda bila kukaa na mzazi, mzazi wake hamuoni, anamuona tu siku ya Jumapili labda wakiwa wanaenda kanisani, lakini wazazi wengi wanaondoka saa 11 watoto wakiwa wanalala, pia wanarudi usiku tukiwa sisi tumelala. Hilo ni jambo ambalo linatufanya sisi tusiweze kuwaelezea changamoto zetu au shida ambazo tunakumbana nazo kipindi siku nzima.
Kwamba mtoto wake amefika shuleni, amesoma vipi, amerudi au vipi. Mzazi unakuta tu anatoa mahitaji ya shuleni, ametoa madaftari, penseli, ameachia hapo, hafuatilii kuhusu maendeleo ya masomo kuhusu mtoto wake. Unakuta watoto wengine maybe hajaja shule, ameishia tu huko vichakani, lakini mzazi anashindwa kutambua hilo kwa sababu tu anajikuta wamejiweka busy tu kuhusu kutafuta hela.
Mimi natamani sana kuona wazazi, walezi, jamii ikibadilika kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto wa kike. Wanaweza kuwa na changamoto nyingi, na watoto wa kike kwa kweli tukubaliane kwamba wanapitia changamoto nyingi, vishawishi ni vingi, lakini pia katika malezi yao yanahitaji uangalifu wa hali ya juu kulingana na jinsi ambavyo dunia inavyowashambulia, kwa sababu mtoto wa kike huko nyuma alionekana ni kama vile mtu ambaye yeye hana haki za msingi, lakini hawa watoto wa kike ni wa msingi sana na ni wa muhimu katika taifa letu la Tanzania.
Kwa watoto wa kike kupitia Grumeti Fund, kwanza kabisa tunawashukuru sana Grumeti kwa sababu wamefanya kazi kubwa na wameonekana kwamba wakitoa msaada mkubwa sana kwa watoto. Kiukweli tukijaribu kuangalia tangu tumeanza zoezi la uwezeshaji kwa watoto wa kike mashuleni, tunaona watoto wengi wanaendelea kujitambua katika swala zima la afya. Na tukiangalia kupitia makongamano haya yanawezesha watoto wa kike kuweza kujitambua na kubadili mienendo ya tabia katika swala zima la afya ya uzazi. Na kupitia siku ya leo tumeweza kuwafundisha vitu vingi juu ya afya ya uzazi.
Tukaangalia zile komponenti za afya ya uzazi ambazo tumeweza kuzungumzia komponenti mbili ambayo ni uzazi salama, lakini pia na swala la uzazi wa mpango kwa watoto. Tunajua kwamba hawa ni watoto wa kike ambao kwa sasa hawajawa na uwezo wa kujiunga na uzazi wa mpango, lakini ni wamama watarajiwa wa kesho ambao lazima wajue ni wakati gani wanatakiwa kuingia kwenye ndoa, muda ulio sahihi kwao, lakini pia waweze kujua hata watakapoingia kwenye ndoa wazae watoto wangapi, lakini pia wapumzike kwa muda gani ili waweze kupata mtoto mwingine, na watakapofikia ukomo wa kuzaa wajue ni lini wanastahili kuacha kuzaa ili isifikie hatua bado mama anazaa mtoto anazaa. Kwa hiyo pamoja na hiyo component ya uzazi wa mpango ambao tumeiangalia, tumeweza pia kuwapitisha juu ya hedhi salama, na katika swala zima la hedhi salama wameweza kujifunza wakaona nini maana ya hedhi, lakini pia tumewapitisha kuangalia ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia kwa mtoto wa kike anapokuwa kwenye hedhi. Kupitia jambo hili limewawezesha watoto wengi kuweza kujitambua na kupunguza changamoto nyingi zinazotokana na swala la afya ya uzazi kutokuwa na hedhi salama. Lakini pia tuwashukuru sana Grumeti Fund kwa mchango ambao wanautoa kwa watoto wa kike, kwa sababu kupitia wao watoto hawa wanapata msaada wa kupewa zile pedi ambazo ni pedi za vitambaa ambazo tunasema zinaweza kutumika kwa muda mrefu.